Kwa nini afadhali yangu mimi? Unahisi pengine kuna watu wanapitia magumu kuliko ambayo wewe unapitia. Kwa nini afadhali yangu mimi?
Kitu cha kwanza, neno la afadhali yangu mimi ni ipo kwa kila mtu, ni neno ambalo kila mtu anatakiwa alichukue yeye kama yeye. Ndio maana hata katika maisha ya kawaida kuna ambaye hana pikipiki lakini huyo mwenye pikipiki kuna ambaye pia anamdisi vibaya, labda ana bajaji. Kwa hiyo wa bajaji ana afadhali ya pikipiki, lakini wa IST pia ana afadhali wa bajaji, lakini pia mwenye renji ana afadhali wa kuliko wa IST. Kwa hiyo maisha yako hivyo, lakini sio tu kwa maana ya kipato, hata mambo ya kawaida. Kuna mtu leo hii ni mgonjwa anaumwa, hivyo wewe ambaye ni mzima una afadhali kuliko yeye. Kwa hiyo ukiwa na uafadhali wowote ule lazima mshukuru Mungu katika hilo.
Okay.
Yeah.
Afadhali yangu mimi ni jina ambalo wewe ulikuwa nalo muda mrefu au ni idea ambayo umekaa wewe na timu yako mmeandaa na mmeamua kuidedicate kwenye EP?
Afadhali yangu mimi nilikuwa nayo mimi kama mimi, lakini baadaye nikaja kuiwasilisha kwenye management na watu wote wa Takata Sound kwamba kuna idea nimepata ambayo ni afadhali yangu mimi. Lakini haijaanza kama EP, ilianza kama wimbo. Ni wimbo tu umekuja, nikawa nimeuandika katika ubora fulani na Mungu akajalia ukatoka vizuri. Kwa hiyo wote wakapendekeza kwamba ni jina sahihi kukaa kwenye EP na likafana zaidi.
Okay.
Yep.
Sawa. Tunaamini mara nyingi nyimbo ambazo ziko kwenye EP zinabeba ujumbe ama theme ya jina la EP. Tunataka tupate kidogo maelezo kuhusiana na ngoma ambazo ziko ndani ya EP. Pengine zimebeba ujumbe gani kuhusiana na hii afadhali yangu mimi?
Kwanza kwa maisha yangu mimi binafsi, ukilinganisha wapi nimetoka na wapi nilipo sasa hivi, ni maisha ambayo yamejawa na shukrani sana kuliko chochote kile. Kwa hiyo albamu hii nafikiri kuna EP hii, of course, asante. Kuna nyimbo nyingi ambazo nimefanya kama shukrani.
Okay.
That's why unajikuta kwamba kama mko vizuri hamna hata collaboration moja hapa. Yani nimeamua tu kumshukuru Mungu katika nyimbo zote ambazo zipo kwenye EP.
Okay.
We know that kwamba hauishi Tanzania. Swala watu wengi wanatamani kufahamu kwamba wakati unaandaa hii EP umefanya na producers kutoka Tanzania au umefanya na producers kutoka huko ambako unaishi?
Nisahishe kidogo, sio kwamba siishi Tanzania. Tanzania ndo nyumbani, nakaa Tanzania, ila mara nyingi nakuwa sipo kutokana na masuala ya kikazi na mengineyo.
Okay.
Lakini pia nimefanya na producer wangu binafsi anaitwa B, ni producer ambaye ameproduce kila kitu, japokuwa baadhi kuna nyimbo ambazo amemixilize humu.
Okay.
Kwa hiyo zimemixiwa na watu tofauti, Shidi Clever pia, ila aliyeproduce kila kitu ni B ambaye ndio producer wa Takata Sound.
Umewezaje kuamini watu wa Bongo Flava kwenda kuproduce nyimbo za imani na kidini?
Quality.
Okay.
Kwa sababu watu wa gospel wengi wanafanya sio kwa ubaya, lakini bado wanapambana kufikia kwenye quality kama ya Lizer au ya mamixing kila wengine ambao tupo nao nchini kwetu.
Okay. Of course kama ambavyo ndugu yangu amesema kwamba hapa mara nyingi okay, unakuwa Tanzania, lakini wakati mwingine unakuwa uko Marekani na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi umeachia EP na kwa taarifa ambayo ninayo ya off camera ni kwamba pia unasafiri usiku huu kurudi kule Marekani. Na tunaamini kwamba mtu unapoichia kazi EP kama hivi, kazi kubwa kama hii, mara nyingi inahitaji promotion kubwa na kuweka nguvu yako kubwa. Unadhani pengine utaweza kumudu ukiwa uko Marekani kuhakikisha kwamba promotion inaenda sasa ili ujumbe wa nyimbo hizi za Injili za shukrani ziweze kuwafikia watu wengi?
Kilichopo ni kwamba nafikiri leo ni siku ambayo tulivyozoea sisi nyumbani hapa, sio siku ya kuachia EP kabisa, ila tumejaribu kuforce kutokana na mazingira yetu ya studio, tukasema kwamba kwa nini tusikutane studio tukafanya jambo. Nafikiri promotion ya sasa hivi ni tofauti na ya zamani. Sasa hivi promotion imehamia mtandaoni sana kuliko live. Na ukizungumzia kuhusu mambo mengine labda media tour na vinginevyo hivi tushafanya sana, sio kwa ubaya, lakini tushafanya na bado ili tufikisha mahala ambako tukasema basi acha sasa Mungu aendelee kufanya kazi yake nyingine. Kwa hiyo nafikiri tutaendeleza promotion kwa ukubwa zaidi, na haijamaanisha kwamba mimi natoka kwamba ndo siji tena, hapana. Mambo yatakuwa mazuri tu na promotion na mimi itakuwa sawa, lakini pia meneja yupo hapa, mambo yatakuwa mazuri, hakuna ambacho kitaharibika. Yeah.
Okay.
Kwa nini umeamua kutokushirikisha msanii yoyote wa uimbaji wa Injili kwenye EP yako? Ni kwamba unaamini uwezo wako au unaamini ni kwamba ni wakati sahihi wewe kufanya kazi wewe peke yako?
Au simu ziliita hawakutoa ushirikiano na mmoja au mwingine kwamba bwana, kwa level ambayo sisi tupo na level yako lazima tupatie kiasi hiki ndio tuweze kufanya collab na vitu kama hivyo.
Kwa kujazia hapo. Kwa sababu hapo hapo kwa kujazia, tunaamini pengine labda EP yako ingepata watu kadhaa, mfano hata kama kina Joel Lwaga au Biafa, pengine tungepata kitu kikubwa zaidi na
Naam.
Nani Clement?
pengine yeye na EP kwenda mbali zaidi, kina Rose Muhando.
Hata Wakongo kina Rose Muhando.
Naam. Yani kwa siku ya leo hamna swali nzuri nilikuwa nalisubiri kama hili.
Okay.
Na mngeshindwa kuniuliza ningeliongea mwenyewe.
Okay.
Ni kwamba hii nafikiri ni EP yangu ya pili kama mnakumbuka. Na jambo ambalo lipo natoa ufafanuzi kwa dakika chache sana, kwa sekunde chache mimi. Hakuna msanii wa gospel nchini sijaimba naye ambaye ni mkubwa kabisa
Sure.
Peter Lubango.
kabisa. Mimi nimefanya kazi na Rose Muhando. Nimefanya kazi na Goodluck Gozbert. Nimefanya na Upendo Nkone.
Okay, noma sana.
Umeelewa? Najaribu sio kwa ubaya, kila jaribu kuzungumza wale wakubwa zaidi. Achana kwanza na hawa wa siku mbili tatu ambao na wenyewe wamekuja. Wale wakubwa, umeona? Hawa nimefanya nao wote kwa ujumla. Lakini najaribu kulizungumza kwa neema tu ya Mungu, sio kwa ubaya, lakini kazi hazikuweza kukizi viwango vya majina yao. Sijui najaribu kueleweka kidogo. Kwa sababu gani?
Okay, kwa upande wako wewe, kwa upande wao.
Yeah, ina maana gani?
Naam, tupo hapa. Nasema kwa upande wao na mimi, kwa sababu labda wakifanya kazi zao wao zinakuwa kubwa zaidi. Ukimaji mimi kwa sasa hivi ukiangalia kwenye platform zote hamna wimbo unaofanya vizuri kama Nikomboe. Huu Nikomboe nimefanya mwenyewe, sijafanya na mtu. Ndio wimbo namba 1 ambao una streaming zaidi ya 48,000 sasa hivi Boomplay na pengineko. Umeona YouTube ina 128,000 kama sikosei. Ukiangalia wimbo namba 2 ambao nimefanya Rose Muhando una kama 17K. Ukiangalia wimbo namba 3 ambao nimefanya Goodluck Gozbert ambao una kama 11K. Ukishuka chini huku kuna ambazo nimefanya na watu wengi ambao naomba nisiwataje kwa majina, ambao ndo zina K ndogo ndogo sana. Kwa hiyo nikawa naamini kwamba sio kwamba kufanya na mtu ndo kazi yako inaweza ikasogea. Hapana, ni kuhakikisha wewe kama wewe binafsi unafanya kazi ambayo ni nzuri na Mungu akibariki kazi hiyo inaondoka, tuna watu wanaipokea kwa uzuri zaidi.
Okay. Of course kuna mtu amegusia hapa kuhusiana na changamoto pengine labda za kuvimbiwa na hawa waimbaji wa sasa, kwa sababu new generation ama Gen Z hawa ambao tuna wakina Joel Lwaga, Obby Alpha, Paul Clement na wengine wengi.
New generation.
Kwa sababu wewe umezungumza hapo, umefanya kazi na wengi ambao umewataja ambao ni kidogo wameanza kwenye game muda mrefu, ni wakongwe.
Muda kidogo wa Kongo na
Pengine kuna hiyo situation ambayo unapitia ya kuvimbiwa.
kitu ambacho namshukuru Mungu kabisa, mimi sijakuvimbia kabisa, na siongee kwa ubaya, lakini kwa nafasi ambayo nimefika kisanaa, labda sidhani kama kuna mtu anaweza nikampigia simu akashindwa kushika simu yangu.
Okay.
Labda kama we na bifu binafsi kwa sababu wapo ambao nitashindwa kuwataja sasa hivi, najua wana bifu binafsi, sio kwa ajili ya uimbaji, hapana, binafsi. Sasa mtu kama huyo siwezi hata kumpigia simu ili iweje? Umeona? Lakini pia zipo kolabo ambazo ni za watu wengine ambazo sikutaka ziwepo kwenye EP yangu. Hii EP nitaka iwe peke yangu. Nife na mzigo wangu peke yangu, yaani pambane nao peke yangu.
Okay.
Ndio nachokitaka mimi hicho.
Sawa, umesema binafsi hujawahi kuwa na chuki na mtu yoyote kwenye maisha yako.
Naam. Naam.
Unahisi kwa nini watu wengine wanatengeneza chuki na wewe?
Maisha nafikiri unajua kuna mtu anaamini sana habari za kuambiwa. Labda anaona tu labda huyu mtu Peter Lubango amekuja, anafanya kazi zake, yuko busy na mambo yake, yupo hivi. Kuna mtu aliwahi kuniambia mimi nimefika labda nitoe hii siri, nimefika na nili warehouse pale alipozindua na Christina Shusho. Nimepita, sio kwamba maana sikualikwa, of course siku nasema ambayo sijaalikwa. Nimefika lakini nimeshuka, kuna waimbaji wa injili nimewakuta njiani na wakiona interview hii watajua kwamba naongelea wao. Nimefika nimewasalimia watu wengine hawajajibu.
Au hawakusikia?
Umeona? Yaani nawasalimia hawajajibu. Mimi nipo kwenye gari nashusha kioo. Bwana vipi? Safi bwana wewe, shalom shalom. Mtu hakusikii. Unaona kabisa kalabu yani ile. Unajua kabisa fresh. Sasa mtu kama huyo siwezi kujua kwa nini, labda system pia life inachangia. Unajua kuna mtu ana beef tu binafsi kwa sababu ya system life yako. Nafikiri ni hicho tu, hamna kingine zaidi ya hicho. Na
Sawa, labda tukiwa tunamalizia malizia, tuambie utaratibu wa videos na EP labda rasmi kutoka leo ni listening party.
Jambo zuri.
EP inatoka lini? Lakini pia utaratibu wa kutoa video kwenye hizi nyimbo ambazo zinapatikana kwenye EP utakuwaje?
Wimbo wa kwanza unatakiwa utoke Ijumaa. Japo kweli swali lingemuhusu sana manager, lakini nalijibu kwa sababu umesogeza mic kwangu.
Manager, okay.
Ijumaa ndo tunaachia video ya kwanza.
Video ya kwanza.
Okay.
Japokuwa bado kuna, niseme labda kuna ugomvi kwenye timu yangu kwa sababu kuna upendeleo wa wimbo. Kila mtu anataka wimbo wake. Bwana, mimi nataka hili lianze, huu hapo uanze, huu hapo uanze. Kwa hiyo bado mpaka sasa hivi hatujajua ni upi unaoanza.
Okay.
Ukisema hivyo una maana kwamba video zote ushashoot.
Ziko tayari.
Video zipo tayari zote.
Ziko tayari? Ah, okay.
Zote zipo tayari.
Okay.
Tena nzuri kabisa. Naamini watu watazipenda.
Okay.
Umeshutia da au umechanganya?
Nzuri kabisa. Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Okay. Sawa, turudi kwa tumalizie kwa meneja. Msanii wako anasafiri, EP tayari iko inakwenda kuachia. Mipango ya kuhakikisha sasa promotion ya kutosha inafanyika ili kuhakikisha EP inakwenda na inafikia walengwa, inafikia watu wengi, umekaaje kama manager?
Shalom kwanza.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nitajitahidi kwa upande wangu kama meneja, nitalifanya hilo na mtaona promotion kubwa sana tukizifanya, kubwa sana, na waahidi.
Sawa.
Tumemaliza.
Tumalize napita lolote lile la kutaka kuzungumza na watu, mashabiki zako.
Kwa upande wangu tunahitaji support kubwa sana. Tunahitaji support kwa sababu hakuna mtu nchi aliyewahi kuwa mkubwa kama kusapotiwa na watu. Watu ndo majaji, ndo waamuzi wa kila kitu kinachofanyika hapa. Kwa hiyo watu wanaposupport, tukipata kitu kizuri, Mungu akibless, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo tunaomba support ya watu iwe kwa ukubwa zaidi, naamini watapenda, nyimbo ni nzuri kabisa.
Okay.
Naamini hicho. Kwa hiyo naomba tu watu watusupport kwa ukubwa zaidi ili tuweze kuwafanyia kazi nzuri. Unajua unaposapotiwa unaona unazidi kufanya kazi nzuri zaidi.
Okay.
EP itapatikana kwenye digital platform gani, majina?
Kote ambako mtu anaweza kwenda, nikizungumzia platform zote, Boomplay, Spotify, iTunes, popote pale Audiomack.
Mpaka sasa hivi nyimbo zipo na.
Sasa hivi kuna baadhi zipo.
Okay.
Ila mpaka Ijumaa nilipo, ambayo ndo tunatoa video ya kwanza, zitakuwa zimepatikana zote kwa hiyo.
Changamoto iliyojitokeza mpaka kuna baadhi zipo, zingine hazipo, kimetokea nini?
Mambo ya digital, kuna jana mtu wa IT ametumiwa message kwamba kuna wimbo ambao ulikuwa ni mrefu kidogo katika kuupload, si unajua vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi tuweze kurudisha tupandishe upya tena.
Okay.
Vitu kama hivyo.
Nashukuru.